Napenda kushukuru wana Manzese wamejitokeza kwa wingi na kuweza kunisapoti tarehe 24 na Bagamoyo pia na Waidi na wao wamejitokeza kwa wingi pia kutoka Bagamoyo, kijiji kimoja kinaitwa Kiwangwa upande wa mama yangu, na wamejitokeza kwa wingi sana. Na kule namshukuru mbunge wangu wa Bagamoyo anaitwa Ridhiwani Kikwete, amewapa Costa tatu kuja kunisapoti tarehe 24 Sifa the Pop. Na pia hilo napenda kumshukuru mbunge wangu Kitila Mkumbo, ni waziri wa kandi ya wilaya ya Ubungo, na vile amependa kunisapoti na ametoa tiketi kwa mashabiki wangu wa kwenda kunisapoti tarehe 24. Kwa hiyo nimejipanga vizuri, viongozi wa serikali pamoja na wadau wangu wa Manzese na pamoja na Watanzania pia, na kwa sababu ni bondia mzoefu na wananitambua kila idara, sio ni Manzese na Bagamoyo bali ni Tanzania mzima, kwa sababu tayari wananijua kazi zangu, sijawahi kuangusha Tanzania. Toka nijue Iddi Pialali huwa nafanya vizuri kila wakati, kila muda na kila mara. Nikipewa fight huwa nafanya vizuri. Kwa hiyo napenda kuwashukuru Mafia Boxing kuniona kama kuna Pialali tumpe hii kazi tuangalie na kuwa. Kwa hiyo napenda sana kuwashukuru sana Mafia Boxing na mama pia, Mama Samia, napenda kumshukuru sana. Na hiyo siku hiyo nafikiri mama atafurahi sana, atafurahi kama vijana wake tupo kazini, tunafanya kazi kuelekea mitano tena. Nashukuru sana. Ndugu yangu, naona kama ameziacha ngumi, amedili na mpira sasa hivi. Kwa hiyo ngumi zimemshinda. Ile fight ya Arusha kuna mpira leo atanipiga, kuna bwana nikae pembeni kwanza ili niadili na ngumi ili isije kutokea wapi ali Mfaume, Pialali Mfaume. Kwa hiyo ambao kwanza sasa hivi ngumi aziache kwa kuniogopa Pialali. Ile chomsi tu arudi kwenye ngumi. Watanzania bado wanamtaka waone dabi Pialali na Mfaume inarudi tena. Asihofie wala asiogope. Arudi.
Sasa hapo hapo kabla hujapeleka mic, tuna captain msaidizi kutoka Knuckles. Hawezi kukaa kimya wakati kapteni mkuu anazungumza mambo haya hayawezekani. Oscar anatamba sana Iddi Pialali. Piga naye maneno kidogo.
Kikubwa si hatutemi sumu kwenye mdomo, mikono ndio inaongea. Mimi nadhani kama kazi inakuwa iko active, inawekwa na tunafanya kazi vizuri tu. Nishazungumza hapo mwanzo kwamba jamaa kuandaa mashindano, yeye ni bondia mkubwa na fans wengi, yuko kijamii zaidi, na hiyo kazi kama itawekwa ataonyesha ukubwa wake kama ana mashabiki wengi zaidi, yuko timu kubwa. Nadhani na yeye mwenyewe hilo analijua kwamba pale yuko bado anatengeneza fan base, sio kama ngumi kaacha. Kazi ikiwekwa muda wote saa yote, hata kama mkataba uwekwe hapa sasa hivi sawa tu, yeye tu. Mimi nitakuwa balozi mzuri bwana kwamba Pialali kaletewa mkataba, tunatakiwa tuingie kazini muda wote saa yote.
Unajua Mfaume inapita miaka mitatu tujamuona ulingoni. Bondia kweli unapambana, una mashabiki wako wewe wanakuandaa kwenda kucheza fight, wape burudani wa Tanzania waone. Miaka mitatu hajaingia ulingoni. Kwa hiyo nafikiri yule bondia tayari ameshakata tamaa kwenye box. Na hicho mkisha tamaa ili Pialali toka Arusha. Mimi nishacheza mapambano manne hapa kati, nishacheza ndani, nishatoka nje na tunacheza tena hapa.
Mimi nadhani
Lakini yeye mpaka leo hajaingia ulingoni. Kashakata tamaa kwenye boxing.
mimi nilipenda tu kulizungumzia kuliweka wazi kwa katika kuweka usawa. Yaani mtu kutokumuona ulingoni muda mrefu nadhani na keep kwenye maslahi na kile ambacho anakifanya. Nadhani kuna baadhi hata maboksa hapa wako na misimamo sana kwa ajili katika karia zao. Kwa hiyo jinsi mimi nadhani kwa yeye anaweza kupigana kila siku. Kwa Mfaume utakapotia hela anaweza kucheza pambano moja na mwaka mmoja huo akakaa miaka hata mitano akaja akacheza tena, hakuna kichopungua, hamna chochote tunaliweka kama una saini mkataba tufanye kazi.
Sasa naomba kitu kimoja, nyinyi waandishi wa habari, nafikiri Mafia walimpa fursa kama walimpa mimi Iddi Pialali, na wakampeleka kambi mpaka South Africa. Wakatumia gharama kubwa Mafia Boxing kumgharamia Mfaume South Africa kambi. Sio mimi Pialali kama nipo hapa ndani. Lakini dakika za mwisho kunifaita kutokea hakucheza. Sasa ina maana gani hii fight? Ni sio bondia yule, bado maneno. Yaani sasa hivi ni bondia wa maneno. Bondia bado namtegemea Knuckles ni labda mdogo wangu Oscar ndio bondia wa Knuckles sasa hivi ndio kidogo anaibeba Knuckles, lakini Mfaume hamna kitu. Hamna bondia. Hamna bondia kwa sababu nilishaona mbele yangu na nilikuwepo kwenye fight. Hakutokea ulingoni na walibrandi kubwa sana, walimpeleka kambi South Africa, Mafia Box wametumia gharama zao nyingi kumbrandi Mfaume asogee, lakini wameshindwa. Ile hiyo ni basi, hiyo ni yule bwana, yule bondia Ni basi, yani ile biashara imeisha, hatumuoni tena ulingoni.
Okay. Sawa. Sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Popote nilipo ujue jambo limenoga na lazima linoge, ili kila Mtanzania anafahamu. Lazima ustuke, mimi ni mtu wa mpira, lakini jiulize kwa nini nimekuja kwenye ngumi. Mama alipo na mimi ndipo nilipo, na Watanzania wote tunatakiwa tuwepo. Tarehe 24 ni mkesha, kama mnavyofahamu, ndani ya wiki hii 24 na 25 kuna matukio mawili makubwa. Kuna tukio ambalo limeandaliwa na Maxa Boxing na kuna tukio la fainali. Sasa huu ni mkesha. Sisi Wazalamu huwa mara nyingi tuna siku mbili kuu. Kuna siku ya mkesha alafu kuna siku ya kumtoa mwali. Kwa hiyo mkesha ni tarehe 24. Tunatakiwa Watanzania wote twende tukakeshe kwenye viwanja vya Kijitonyama. Ukitoka pale unarudi unapumzika kidogo, unakwenda kukwea nini? Boti. Tunaelekea Zanzibar kwenye kwenda kumtoa mwali. Kwa hiyo wana Simba wote, Watanzania wote, mpaka wale watani wangu wa jadi, tunatakiwa tujitokeze katika kiwanja cha Kijitonyama ili kumsapoti mama. Kumbuka, tusipojitokeza tayari tunamwangusha mama. Mama kama alivyotoa makucha yake kwenye football na akatoa makucha kwenye ngumi, na ndio maana hii ikaitwa knockout ya mama season 4. Sasa tusije tukamwangusha mama kama yeye alivyoweka mapesa chungu mzima kwenye football. Kwa hiyo na huku kwenye ngumi tunatakiwa tusiliangushe jina lake. Kwa hiyo tusipojitokeza tutakuwa tumeliangusha jina la mama. Kwa hiyo alafu vile vile kuna utamu. Kuna bwana mdogo mmoja ameatimba anataka kupigana na GB 64. Kuna bwana mdogo mmoja msaliti, siku ataenda kuchezea ngumi, ngumi za ukweli ukweli, anaitwa Meja, Meja msaliti, na ninamwambia niko naye hapa. Yaani lazima atachezea mbakati za hatari. Kwa hiyo njoo umuone Meja anavyochakaa kwa ajili ya usaliti wake. Yupo hapa, yaani namtamani,
Sasa subiri, maiki si ni hii.
Waandishi wa habari, kiukweli hii fight ilitakiwa inoge sana, lakini GB kama alivyosema yeye ni Mzalamu, amenipiga jini kidogo, nimepata kidogo kahoma,
anakimbia.
lakini bado niko fiti kwa sababu mazoezi naendelea, na huyu ni urefu tu wa bure, lakini mimi nitamuonyesha kama ambavyo tuliwafunga mara nne mfululizo na kwenda kumudhirishia kwamba nitampiga mara ya tano kabla ya kuwafunga mara ya tano tutakapokutana kwenye fainali kama hawatakimbia. Kwa hiyo tarehe 24 tarehe 24 mwezi huu wa tano kwenye viwanja vya Posta mtakwenda kuona burudani, yani GB 64 na Nabii Meja. Anasema mimi msaliti, nitakwenda kumuonyesha pale kwa nini nimetoka Simba nimekwenda Yanga, kwa sababu Yanga ndio chama la wana. Na sijui bondia wangu ni upi ambaye anashabikia Yanga ili niende naye moja kwa moja.
Sasa huyu ni mtu wa ajabu, yeye hamjui bondia wake. Mimi chuma changu hichi hapa. Umekiona chuma hichi? Ukiona chuma kimevaa nyekundu ujue hicho chuma ni hatari. Chuma kimeingia fainali, na siku hiyo tunatoka kwenye pambano tu tunakwenda zetu Zanzibar.
Oscar wewe Yanga. Niko na Oscar. Oscar Yanga.
Nani?
Nakwenda naye Oscar.
Hao wanaokimbia sasa hivi wana miaka mitatu hawana fighting, hawajasikia.
Anakwambia sasa yeye anasimama kama yeye. Na hapa yuko peke yake.
Au tusichape sasa hivi.
Kama inawezekana fresh tu.
Wewe unasemaje?
Inawezekana fresh tu.
Anaogopa. Kwa hiyo Watanzania wote yani mje muangalie burudani. Yaani sisi watu wa mpira, lakini sisi ni watu wa ngumi. Yaani tuko vizuri, tunaona mihimili, hatuna vitambi. Yaani tuko vizuri, yaani tuko vizuri kabisa. Kwa hiyo mama ametusupport katika kila swala, tusije tukamwangusha mama. Yaani twende naye bega kwa bega mpaka mitano mingine. Kwa hiyo serikali yetu iko kwa ajili ya michezo yote, na ndio maana timu zetu Simba na Yanga pale zimeandikwa Sports Club. Unajua kuna tofauti ya FC na SC. Sasa timu zetu sisi ni Sports Club. Kwa hiyo michezo yote ipo, na ndio maana hata watani hao ndio sasa hivi wanatakiwa waendelee huko.
Michezo iko Yanga.
Umeelewa bwana?
Ukiangalia nembo unakuta kuna mtu anapiga ngumi anafanyaje? Kwenye nembo ya Simba kuna Simba anazomea tu.
Logo kuweka chapa kwenye logo sio kwamba wewe ndio utakuwa unacheza huo mchezo. Hapana.
Mchezo unacheza, mchezo hata sikiliza.
Sio kweli.
Kwenye kwanza hata hao makao makuu yenyewe hamna.
Mbona kwenye logo yenu hakuna mieleka pale?
Nieleka vipi?
Mieleka sio michezo. Mbona hujaweka watu wanapigana pigana mieleka pale?
Ngumi, tunazungumzia ngumi hapa.
Wewe vipi babu?
Ndugu zangu waandishi wa habari, Watanzania wote ambaye mmehudhuria mkutano huu. Bwana hapa GB anatamba sana, lakini wakati anatamba kuna kitu nimekigundua cha kukushauri ndugu yangu Mtanzania ambao unafuatilia haya mahojiano. Mafia Boxing ndo mashindano peke yake sasa hizi ukianza kuchukua tiketi yako utahakikishiwa siku ya pambano unaenda kuitazama.
Kina GB wameuza tiketi karibu wiki tatu hapa, lakini watu wamekuja kuambiwa tiketi zitaenda kwenye matukio ya mchezo mwingine. Kwa hiyo Mafia Boxing hatuna ubabaishaji huo. Kata tiketi yako mapema sasa hizi, siku ya tukio tunakuhakikishia fight zitakuwepo, mabondia wote watakuwepo, na pale Kijitonyama viwanja vya Posta pambano litakuwepo, halitahama kwenda sehemu nyingine, pale pale watapigana. Alikuwa anamtishia kijana wangu hapa kutoka Yanga Afrika, Nabii Meja. Kitu nitachomwambia Nabii Meja, usiku wa kuamkia tarehe 25 kwenda kuangalia mchezo wenu wa fainali, na hakikisha yule kijana amekuvunja miguu. Usipoenda pale bandarini na wheelchair sijui. Na alikuwa anaongea sana, unajua nimemsikiliza mpaka nikasema, anamaliza saa ngapi? Usiku wa mwaka mpya unakuwa una shamra shamra nyingi kuliko mwaka mpya yenyewe ya asubuhi. Kwa hiyo 24 viwanja vya Posta Kijitonyama, shughuli itakuwa kubwa kuliko shughuli ya kule unapoiwaza muda wote. Na uzuri Waarabu ambao wanakuja kushabikia timu yao siku ya tarehe 25, wote tiketi zao wamekata, wanatua Mwalimu Nyerere pale airport. Nitahakikisha usiku wa tarehe 24, shaongea na mkurugenzi hapa kaniambia kuna tiketi zao anawaandalia. Kwa hiyo katika hiyo siku ambapo utakuja kupigana na Nabii Meja pale kwenye jukwaa Posta Kijitonyama, ujue kabisa utaanza kuwaona wale Waarabu wakianza kuhesabu hamsa hamsa hamsa. Kwa hiyo utakuwa unaenda na maumivu makali. Ukiacha maumivu ya kupigwa ulingoni, utakuwa unaenda na zile kebei za Waarabu.
Kidile mwali kivika sakalo mgotoko momilo sore nyavu borokae. Baba ngaliba mama nyakanga mjoba dobi. Daftari kule na zito tabeba mfuko wa simenti. Tatizo sio kuamka mapema, unakwenda wapi? Hii Mafia Boxing Promotion imekuja kutoa ukombozi. Alafu sio lugha lugha. Ndio maana mimi hapa kwanza kidogo nilikuona hawa watu wa mpira tena na huku vipi tena? Hamna naona shamba ile halina mwenyewe hili. Hapa tablet hapo. Da. Hauna cheti huu. Cheti kliniki hapa. Sasa ngoja nipande kwa Mdigo mzigo.
Sasa kaa pale.
Ndio nakwenda kwa Mdigo mzigo. Ambiwa, amba mambo nchilile nchilile. Ukara ukasira dia ni haramu. Digo mzigo ubebeki. Lakini nao anatuambia mzalamu mwanadamu. Poa tu. Mimi niseme tu, ukiuza samaki ujue majina. Utango utambayo ngendano kazae. Ukisikia Mafia Boxing Promotion, mimi huyu bwana na mdogo wake maswaiba zangu toka tuko malofa. Alolo apeche. Lakini funza alianza kiroboto. Mimi hawa wanaweza kanituma bure, lakini nikikutana na bosi paka alikashata. Sasa asiyeshukuru na kufuru. Sisi kwetu kule nyumbani kuna mnyama mmoja anaitwa ngili, meno akonji. Imisi daba kilo daba, kacheka umjui kanuna mjui. Lakini kisha muona huyu bwana mimi najua mchele chakula. Kimwona Zayumba mchele chakula. Lakini sio tena ukimwona tajiri kila saa kutwa mara tatu kwa kidonge cha oma. Unamgongea barafu kidogo. Kasa samaki anavuliwa Mafia anakuja kuzwa Dar es Salaam. Tusipende kuwa chawa, tuseme ukweli. Wewe dume zima unamsifia mtu, sifa za kumsifia Mungu unamsifia kiumbe kwa ajili ya njaa. Mimi nikija hapa nakuja kwa wakati. Kama swala na msikiti sio na lao na swali tu na la swali sio hakuna hela pale. Pale utapata pepo ukatafuta hela. Sasa wale wanaokuja kuja hapo kwa Zayumba hapa hichi kituo kama cha polisi uje kwa kazi maalumu. Lukina dangache, namnunia nani maisha umekosea mwenyewe.
Okay, kabla nataka nikuulize swali dogo. Wewe umekuwa mtu ambaye umeshiriki kwenye matukio mengi sana makubwa ya kiburudani, kientertainment na vitu kama hivyo. Mafia Boxing Promotion ndio watu ambao wamekuja kuongeza thamani ya vizazi vipya kuelekea kwenye ngumi na kuwapeleka international. Neno lako kuelekea kwa Mafia Boxing Promotion katika kuongeza thamani za mabondia ni nini? Unawazungumziaje?
Mcheze kwanza mimi unapokuwepo na kaa pembeni. Sasa na ngurumo na bichuka. Au Juma Balo na mwenzi yule nani wanaoimba naimba na kuleta alamu. Sifa mcheza ngoma mpige makofi. Lakini sisi wabongo tuna roho mbaya. Yaani tuna visununu. Kama ukisikia mfano ukizungumzia mama anazungumzia Ndondo Cup. Ndondo Cup lazima umzungumzie Shafi Dauda, bosi, lazima umzungumzie Alex Wambano, lazima umzungumzie Mkazuzu, lakini Mbwiga hakosekani. Ukizungumzia Masoko ndo kabisa shughuli yangu mimi. Sasa wewe unakosaje kuzungumzia? Wewe kwa mfano sasa hivi hawa mabwana hawajapata matemata. Hawa wote waliopata kamera mimi nitaondoka bure hapa. Yaani mimi niko, unajua utumbo machinjio unaona samani, lakini mtaani utautafutia ndizi huo. Mimi sijaja bure hapa na siondoki hapa kwa Mdigo bila kupata hapa kashata.
Sifa mcheza ngoma umpigie makofi, atasimamia kucha, anaumia, lakini sisi wengine hata ukifanya kazi nzuri watu hakutaki. Ndio watu wengine wanasema, oh, kwa mama ukitajika utaitwa. Mimi kwa mama wewe utanita vipi kwani Kenya kule? Mimi siku yote mama tangoja mimi ndo mbwiga. Watu wanabarabara tu. La Florida na zebra nyoka funi kutenga duki na danga che.
Tupe za mwisho mwisho hapo ye ambakati.
Ah! Hapo kuna time nyingine unajua usimwache mbali. Da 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 da. Da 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 da. Si mchezo. Ndio jeb. Hii jeb unajua hii right nda. Kitu kinakaa. Wewe unakaa unatetea huruma tu. Hakuna kutia huruma hapa. Alokuambia uje Dar es Salaam nani hapa? Nani panyani polini. Avai barakoa wala songi ugali. Wewe unakuja hapo unatia huruma. Hawa ndio wamekuja kusababisha watu wasikabane hapa.
Neno moja.
Huyu hapa huyu simuone hivi huyu. Huyu hata uwe na kifua kama nyumba akikutaka dakika 5 kidevu umelala. Na Manzese sasa wauza viazi wote wangekuwa nalala kule.
Neno moja. Neno moja kwa CEO Ali Zayumba.
Ah, sasa unauliza akili yangu yote na wewe babu.